Shukuru tu kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyajua, pia ni mengi unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Elias Simon. Leo niko Kinondoni Mkwajuni. Tutakwenda kuongea na dada mmoja hivi ambaye of course naweza nikaamini anaweza kukupa wewe darasa na anaweza kukupa wewe elimu ya kutosha pia kupitia maisha yetu ya kawaida. Yani alikuwa na dream zake, alikuwa na malengo yake kutoka alipotoka huko mpaka kuweza kufikia hapa. Lakini kuna changamoto moja ilimpata ya kudondoka gorofani. Yani alidondoka gorofani na kuangukia kichwa, na hapo ndipo matatizo yalianza kumpata yani macho yake alishindwa tena kutazama na kuendelea, lakini maisha yake ya kuishia hapo yaliendelea. Na leo Mtanzania Digital tumeona tupate story kubwa nyingi na mambo mengi. Kwanza kabisa Glory, tunahitaji kujua majina yako kamili na tunahitaji kujua historia yako kwanza.
Majina yangu kamili naitwa Glory Moses Mkombe.
Okay.
Ni mkazi wa Dar es Salaam.
Okay. Tuanzie kwanza ulipotoka primary, ulizaliwa wapi na wapi?
Mimi nimezaliwa hapa Kinondoni. Baada ya miaka kama mitatu hivi, mimi na wazazi wangu tukaondoka tukaenda nchini Kenya, Nairobi.
Okay.
Kwa kule nilisoma mpaka darasa la tatu.
Okay.
La tatu mamangu akaanza kuumwa, alikuwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo tena mamangu akatuchukua, sisi ni watoto watano katika familia yetu wote wa kike. Tukaenda Musoma Mara kwa bibi yetu mzaa mama yetu.
Okay.
Kwa hiyo mama na baba wakabidi tena warudi Nairobi kwa ajili ya kushughulikia matibabu ya mama. Kwa hiyo tukakaa kule, mimi nikaenda kule nikaanza darasa la tatu. Kwa kweli nilipofika kule, unajua maisha ya Nairobi na maisha ya kule Musoma ni magumu.
Yeah.
Kwa bidi tena kutokana na mama tena walikuwa tena fight, alikuwa haendi tena kazini. Kwa hiyo fedha zote zilizokuwa zipata ni kwa ajili ya matibabu yake, ilikuwa ni very expensive sana. Kwa hiyo ikabidi niende kusoma shule za kawaida ambazo kwangu nilikuwa naona ile maisha kule ni magumu sana pamoja na ndugu zangu. Kwa hiyo mama yangu alijitahidi sana kufight ili kusudi aweze kupona, lakini haikashindikana, moyo ukazidi kuwa mkubwa, hatimaye yakamkuta mauti.
Okay, pole sana.
Asante. Basi wakaja wakamzika huku. Baadaye tukaendelea kuishi kwa bibi yetu. Baba yetu sisi alipotea katika mazingira ya ajabu tu. Sasa sijui ni frustration ile ya mke wake kumpoteza mke wake.
Alikimbia familia.
Yaani sijui alikimbia hata sijui nini. Alipotea tu katika mazingira ya kutatanisha. Hata sielewi sijui alikimbia.
Yaani mpaka leo hujui.
Mpaka leo hatujui hata yuko wapi.
Na kipindi hicho ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 1996.
Okay. Okay.
1996.
Kwa hiyo elimu baada ya Kenya ukaja kuimalizia huku Tanzania.
Nimemalizia Tanzania Mara, wilaya Musoma.
Okay.
Baada ya pale dadangu alikuwa ameshafanikiwa, mkubwa wetu first born, akanichukua nikaja huku Dar es Salaam, nikasoma form 1 hapo Mbezi Beach, nikamaliza mpaka form 4. Form 4 nikaenda form 5. Form 5 ndo kidogo nikaanza, nikaa nikikaa darasani nasikia kama macho yananiuma. Kwenye ule mtihani sasa nimeingia form 5, tunaenda kufanya mtihani sasa wa form 5 ili tuingie form 6. Kila nikaa darasani nasikia macho yananiuma, nashindwa kuona kabisa. Kila nikiangalia ubaoni hivi nashindwa, hata vitabu nikifungua hivi nashindwa, macho yanakuwa yanatoka machozi.
Okay.
Ikabidi wanipeleke TMJ pale wakanipatia miwani. Kila nikijaribu kuangalia hata miwani zenyewe nikitembea zinavunjika, zile glasses zinatoka zinavunjika zenyewe tu. Kwa hiyo kukawa kuna complication ya macho ikawa inanisumbua sana. Kwa hiyo kwa kweli sikuweza hata kufanikiwa kumaliza form 6.
Okay. Okay.
Basi nilivyoacha tu nikaendelea tu na maisha ya kawaida, nikawa Arusha mimi na dada yangu, nikaondoka nikaenda Arusha. Kufika kule dada yangu akaniambia kwa nini sikutafutie tu chuo chochote usome, utakaa hivi. Basi dada yangu aka-apply kule Arusha ikashindikana, nikapata chuo kimoja Mwanza. Nikaenda nikasomea masuala ya tourism.
Umesema sababu zilipelekea A level kuacha kusoma sababu ni macho yalileta matatizo sana kwenye kuweza kuona mbele na kuumia. Kikubwa sana sana nimeweza kushangaa sababu kama ulikuwa una matatizo ya macho kipindi cha A level na sababu ambazo zimesababisha wewe usimalize A level ni macho na ukasoma chuo. Hapa ilikuwa vipi katikati sasa?
Katikati chuo dadangu alinifanyia tena mpango pale TMJ, nikapata madaktari wa Kihindi wakaniletea contact lens za kuweka ndani ya macho kabisa hivi unavaa. Kwa hiyo kwa sababu zile miwani zilikuwa zikivunjika vunjika, zenyewe ndio yani ikifika labda wakati wa mtihani au tunataka kufanya mtihani zile miwani zinavunjika. Alafu sasa miwani ambayo mimi nilikuwa natumia ilikuwa ni Very expensive, afu inatoka mbali, afu ni ya kuoda ndani ya mwezi mzima ndio inakuja. Kwa hiyo sasa wakanitafutia zile contact lens za kuweka kwenye macho. Kwa hiyo nikaa ninazibandika kabisa, ninazivaa hivi. Ndio nikaweza kufanya kusoma chuo na kumaliza.
Okay.
Lakini vile vile zilikuwa zinanichuna, zinani affect sana.
Okay.
Nilikuwa nasoma lakini nilibidi tu nikazane, nipambane.
Kwa hiyo ulimaliza fresh ukapata performance nzuri.
Nikapata performance nzuri. Niliposoma masuala ya tourism miaka 3, nikarudi tena Dar es Salaam. Nikafanya fanya application same same, nikakosa. Dada yangu akaniambia kuna kampuni kwa Arusha inaitwa Bafana Bafana. Nikaenda Arusha kweli, nilipofika pale nikapata kazi.
Okay.
Lakini ofisi zake zilikuwa hapa Dar es Salaam Kigamboni. Nikaanza kazi.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ilikuwa ni mwaka 2016.
Okay.
Ndio nilianza sasa kazi kabisa rasmi. Mwaka 2010 nilikuwa bado niko chuo. Nikaanza kazi, nikafanya kazi. Kwa kweli nilipoanza kufanya kazi niliona mafanikio makubwa sana, maana nilikutana na watu mbalimbali. Nilikutana na wageni kutoka Amerika, Sweden, nchi mbalimbali yani duniani.
Okay.
Kwa hiyo nikawa natembea sehemu mbalimbali. Nikawa naenda mbuga za wanyama, nikawa naenda Mountain Kilimanjaro, nikawa navuka naenda mpaka Uganda, Kenya, peleka wageni, Mozambiki, Zambia, hizi nchi za Afrika nimetembea tembea sana.
Okay.
Nikafanya kazi kwa weledi, maisha yangu yakabadilika, nikawa na vitu tu vizuri vya thamani. Basi nikakutana na marafiki ambao walikuwa wanaishi Amerika. Wakawa wamenialika kwenda Marekani. Sio kwa ajili ya kwenda kusoma, kwa ajili ya kwenda tu kutembea.
Okay.
Nikaanza kufuatilia visa, lakini sikufanikiwa kabisa.
Okay.
Kila nikienda ubalozini, kuna visababu tu zilikuwa zinatokea ambazo zingine nilikuwa sizielewi. Mara wananiwekea vikwazo katika shomane, sina fedha ya kutosha kwenye akaunti, kwa hiyo najikuta nakata tamaa naacha.
Okay.
Ikatokea tena safari nyingine ya Uingereza, tena ikawa ni ngumu hivyo hivyo.
Okay.
Basi nikaamua tu kufanya kazi, kuendelea tu na kazi kama kawaida. Okay.
Ndugu labda dadako, wadogo zako wengine katikati hapa ulikuwa unawasiliana nao kipindi upo?
Tulikuwa tunawasiliana nao sana sana. Tulikuwa tuna ukaribu na kila kitu, background zangu zote walikuwa wanazijua.
Okay. Twende sasa kwenye kuona matatizo yalianza vipi kukupata na leo hii mpaka upo hapa.
Shida ilipoanzia ni pale ambapo Mungu aliponijalia nikapata masponsa wawili, mtu na mke wake. Kwa sababu kidogo nilikuwa bado na umri mdogo na nilikuwa bado nahitaji kusoma na nilikuwa sijafurahi kuona kwamba elimu yangu niliyosoma kwamba ni hiyo. Nilikuwa ninahitaji kusoma sana, na kila mtu ambaye nilikuwa nikutana naye, hata wageni ambao nilikutana nao katika kazi ambazo nilikuwa nikizifanya, huwa nilikuwa nikipenda sana kuongea, nilikuwa natamani sana kupata ma sponsorship watakao nipeleka kusoma nje. Ilikuwa ni ndoto zangu. Kwa hiyo Mungu akanisaidia nikapata ma sponsorship wawili ambaye ni mtu na mke wake. Kwa kweli hao niliwaona ni watu sahihi sana. Wale walikuwa hawana mtoto. Kwa hiyo walinipenda mimi na wakawa wanatamani hata kuniadapt. Kwa historia ambayo niliwaambia mamangu pamoja na jinsi babangu alivyotoweka kwenye mazingira ya kutatanisha.
Okay.
Wenyewe wakawa wamejitolea kunipeleka kwao huko Ujerumani, niende nikaongeze elimu nisome, ili kusudi niweze kufanya kazi kimataifa. Na ndio zilikuwa ndoto zangu.
Okay. Okay. So wao waliwezaje sasa mwisho wa siku kuhakikisha malengo yako yanaanza kutimia kipindi hicho?
Walinifaitia sana. Nikatengeneza kuna passport, nikaona tena passport yangu ikawa imepotea, nikatengeneza passport nyingine. Wakanifaitia wenyewe na nili ubalozini, wakawa wanawasiliana na ubalozi wa Jerumani, mimi nikiwa niko huku, maana wenyewe walikuwa tumeshaongea kila kitu, wakaondoka wakasema watapigia simu ubalozi wa Jerumani wawasiliane na wa huku. Kwa hiyo mimi niliwaambia mambo mengi ambayo nimepita kwenye masuala ya ubalozi, nikawa nakumbana na vikwazo kama hivyo. Kwa hiyo wenyewe wakasema kwamba watasimama hata kwenye masuala ya show money, wataingiza fedha zao kwenye akaunti yangu ili kusudi hivyo vitu visiwe vipingamizi. Kweli walivyokuwa kule walifight kadri wanavyoweza. Na akaniambia wameshaniandalia sehemu ya kukaa na wameniandalia na chuo, wameshaenda kuniulizia. Yaani mimi nikifika tu ninaenda chuo, naenda shule.
Okay.
Kwa hiyo wakafight na nikafanikiwa na ubalozini pakaeleweka. Kwa hiyo ilikuwa imebaki wiki moja tu mimi nisafiri. Na ndege tayari walikuwa yani tiketi ya ndege ambayo walikuwa wameniambia nipande, kila kitu kilikuwa kishaandaliwa kimekaa vizuri. Sasa imebaki kama wiki moja hivi, kuna mgeni nilikuwa nimeenda kumtembelea, kumpelekea chakula Mikocheni huko. Nikawa nimeondoka mida ya saa 10, nimepeleka ile lunch, nani ilikuwa ni dinner, nimempelekea yule mgeni, ilikuwa ni mgeni wetu Kigamboni.
Kazini umesema palikopo wapi? Kigamboni, okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu ile kazi kwa mwisho mwisho.
Okay.
Wiki moja mimi nisafiri. Basi nikawa napeleka kile chakula, kufika kule nikawakuta wageni wako kama watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja, wote ni raia wa kigeni lakini walikuwa wanaishi hapa hapa Tanzania. Basi nikawapatia kile chakula, tukakaa, akaniambia tunywe vinywaji. Siku hiyo sikujisikia kabisa kunywa chochote, japokuwa kidogo na mimi nilikuwa nimeanza kujifunza kunywa kidogo.
Basi nikamwambia hapana, leo sijisikii kunywa kitu chochote kabisa. Nikala chakula pale, nikawa nakunywa tu soft drinks. Baadaye mida ikafika kama saa mbili mbili nikawaaga. Nikamwambia sasa mimi naondoka. Kwa sababu nina maandalizi ndani ya wiki moja, nikawa nawaaga. Nina safari ya kwenda Germany. Wakawa wananipongeza pale. Wananiambia nenda, lakini tutakupatia zawadi na nini. Yaani wananifurahia sana. Wakati nanyanyuka naondoka sasa, maana nyumba yao ilikuwa gorofani, ilikuwa ni nyumba ya gorofa. Ninatoka sasa ninasimama kwenye nani ili nishuke chini. Na nyumba ile ya gorofa ilikuwa na zile tiles kama kioo zinateleza sana. Nikawa nimesimama. Sasa nikajiandaa kushusha, nilikuwa nimevaa viatu virefu. Nikawa nanyanyua mguu ili nishuke kwenye ngazi ya pili. Ghafla umeme ukakatika, ghafla nadhani umeme ukakatika. Sasa nishanyanyua mguu nashuka. Sasa sijui ni giza, sijui ni nini, sijui ni zile ngazi kwa sababu zilikuwa ni ndefu. Nikajikuta nimerushwa juu kama shoti. Nikaanza kubiringita kutoka kwenye zile ngazi za juu, nikapita ngazi ya kwanza, nikaenda mpaka ya pili, mpaka chini. Kwa hiyo nilipofika pale, nikawa nimepoteza fahamu, nikawa nimeangukia kichwa. Basi wale wazungu, lakini mimi nilikuwa sina ufahamu, nijikuta tu niko hospitalini nimelazwa.
Kwa hiyo ulidondoka kutoka ghorofa ya nne mpaka ya pili.
Ilikuwa ni ya 4 mpaka nadhani 4 mpaka pili, kwa sababu hata kumbukumbu zile mimi sikumbuki.
Okay. Wao pia ndo walikuchukua wakakupeleka hospitali.
Wenyewe ndo waliita ambulance ikaja kanichukua wakanipeleka hospitali.
Na baada ya hapo ufahamu ulikuja kuupata baada ya muda gani?
Kupata nimelazwa, yaani nilikaa kama masaa 3 hivi ndio nikaja kupata ufahamu pale TMJ nimelazwa.
Okay.
Nikauliza ni nini kilichonipata, lakini macho yanaona. Afu zile contact, zile lenses nilizokuwa nazivaa zilikuwa zimetoka kwenye macho. Kwa hiyo nilikuwa nikivua zile contacts naona kama giza fulani hivi. Sasa nilikuwa nimezoea kuvaa zile contacts. Na nilikuwa nimeshaahidiwa na wale wadhamini wangu kwamba nikifika kule watanifanyia operation nzuri, waangalie nini tatizo la macho yangu. Basi nikakaa pale hospitalini nikatibiwa, nilikuwa nimepasuka pasuka mwili mzima huku. Yaani mwili mzima umechanika chanika na zile hengo za nani za ngazi ya ngazi. Kwa hiyo nikafanyia matibabu pale, nikatoka. Nilivyotoka wale wazungu wakaniambia ene kesi utuambie. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa nashindwa sasa kufuatilia tena masuala ya safari. Sasa nilipofika nyumbani baada ya siku mbili kichwa kikaa kinaniuma, kichwa kibaya sana. Kichwa kikaa kinaniuma cha ajabu ambacho hata sijawahi kuumwa hicho kichwa. Kichwa kilikuwa kinaniuma kana kwamba hata kufuatilia kukumbuka safari au kukumbuka kwamba nina appointment fulani. Wale watu wanapiga simu nilikuwa siwezi kuongea. Nilikuwa nafanya tu. Ikabidi tena wanirudishe hospitalini. Wakanipima wakaniambia mbona sisi hatuoni ugonjwa wowote? Hatuoni lolote. Wakanipima mpaka macho, hawaoni ugonjwa wowote. Pima vipimo vyote wakamaliza, nikapelekwa mpaka huko Indumandari, nikapimwa wapi, hamna chochote. Nikarudishwa tena nyumbani. Unajua tena hizi imani imani ni watu wengine wakaniambia twende huko tukupeleke huku na huku, nikapelekwa huko walikonipeleka huko kwa wataalamu.
Wataalamu walisemaje?
Wataalamu nao haelewi, wanasema sijui nimekumbwa na jini. Sasa mimi nilikuwa siamini hayo mambo.
Okay.
Wakaniangalia wakanifanyia fanyia mambo yao, nikarudi nyumbani wapi? Yaani hali ikazidi kuwa mbaya sana. Macho sasa yakawa yanavuta hayaoni. Yaani kama vile giza linaniingilia kwenye macho. Ikabidi ni wanichukue tena wanipeleke CCBRT kwa sababu tatizo lilikuwa kichwa. Madaktari wakaanza kunipima pale CCBRT. Wakasema macho yako yanalenga, nikasema naona kama giza. Ndio kuna daktari mmoja bingwa anaitwa Dr. Daras. Nikasema bana, inabidi tumuingize theater tumfanyie operation.
Okay.
Ndio akaniingiza theater wakanifanyia operation ya kwanza. Akasema macho yake yameharibika sana. Kumbe inawezekana kule walipokuwa wakinipima walikuwa wengi mpaka huko kwenye ubongo kuna damu ambayo ilivilia huko baada ya kupigiza kile kichwa, kuna damu ilivilia huko nyuma ya ubongo. Na akasema ningemwacha huyo angepoteza maisha. Huku wale watu kule Ujerumani wanazidi kunitafuta kwa bidii kwa sababu contact zote, simu zote zimezimwa. Basi ikabidi nilazwe pale ndani ya miezi 3 ananishughulikia. Kwa sababu yule daktari alisema nitahakikisha napambana mpaka unafanikiwa kuona. Na mimi ndio ilikuwa tumaini langu, nikawa namwambia daktari na safari, namlilia daktari nisaidie kwa sababu kila ninapotoka kwenye chumba
Okay. Okay. Glory, na hiyo safari ilikuwa ni wiki, yani kabla hujasafiri wiki.
wiki kabla sijasafiri ndani ya wiki. Yaani hayo yote nilikuwa nafanya mpaka naenda kule Mikocheni kupeleka chakula na nini, ilikuwa ni wiki moja mimi nasafiri. Nishajiandaa kabisa.
Okay.
Nikugonga tu visa na kuchukua tiketi na kuondoka.
Okay. Tuendelee sasa maisha baada ya kupata na matatizo hayo.
Baada ya matatizo, siku ambayo mimi daktari anatoa tena bandage ya hospitali, yani ilikuwa ni operation ya 6 sasa daktari mwenyewe amekata tamaa. Ananiambia nimejitahidi, afu fedha ambazo zilikuwa zinatumika ilibidi sasa Daktari anaamua kutoa hela zake mwenyewe za bima. Yaani ni tu nilipata kibali pachoni kwake, lakini fedha zilimalizika zote na hela ambazo chache nilizokuwa nazo ndugu zangu, na kiwanja ambacho nilikuwa nimenunua kikauzwa. Operation moja ya jicho moja ilikuwa ni kama shilingi 500,000. Operation ya jicho lingine ilikuwa kama ni milioni 1, kwa sababu ni kutokana na jinsi ya ubovu wa jicho, jinsi ambavyo nilivyoharibika. Kwa hiyo operation ilikuwa nafanya operation milioni 1.5. Na mahitaji yote ya kukaa pale hospitalini.
Okay.
Kwa hiyo ndugu zangu ilibidi wajivue vyote walivyokuwa navyo, kuhakikisha tu ninaona. Tuyaokoe tu macho ya huyu, mengine hayo tutapata. Lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo wakaingia kwenye kufilisika, na mimi mwenyewe nikaingia kwenye kufilisika, na macho tena yenyewe ndio akaondoka. Siku ambayo mimi natolewa bandage hospitalini, daktari ananiambia nimejitahidi, nimeshindwa, lakini Mungu atakusaidia utaona. Hiyo siku nilichanganyikiwa kabisa.
Okay.
Mimi nilikuwa bado na matumaini, japokuwa ndio wiki imeshapita mpaka miezi imekatika, sina mawasiliano, sina chochote. Lakini bado nilikuwa na matumaini kwamba pamoja na yote nikipona nitaanza tena process. Lakini nilivyotoka pale tena macho hayaoni. Sasa unaenda wapi huku macho hayaoni? Na nia yangu na malengo yangu mimi ni kwenda kusoma.
Okay.
Nikaanza kufikiria kwa nini nilivyokuwa niko darasani haya macho yalikuwa yanasumbua. Tatizo lilikuwa ni nini?
Na hiyo miezi mitatu ulikaa hospitali?
Kwa hospitali tu. Nilikuwa siwezi, unajua hospitalini wakati mwingine nilikuwa napata nafuu, lakini kunitoa hospitalini ile daktari anaangalia kunitoa hospitalini kunileta nyumbani, naweza nikaharibika psychology. Kwa hiyo walikuwa wanani psychology pale pale hospitalini. Wanakuja manesi mbalimbali kwa sababu yeye daktari alikuwa ashaona kwamba tayari hapa kuna vitu tu tunavitoa toa, lakini uwezo tena wa kuja kuona kwa hiki kipindi sasa hivi kutokana na jinsi alivyopata uharibifu sio rahisi. Kwa hiyo huyu mtu mkimruhusu kwenda huko hajazoea na ajui, na mtu mwenyewe kaniambia background yake kwamba alikuwa na safari ya kwenda Jerumani, afu mumchukue mumpeleke nyumbani, anaweza akajinyonga.
Okay.
Kwa hiyo daktari alikuwa anajua zaidi, bora nikae pale miezi mitatu wani psychology, wanijenge kifikra, ili nikitoka pale niweze tu kuanza maisha mengine.
Okay. Na baada sasa kutoka hospitali ulienda kwa nani?
Nilivyotoka hospitali nienda kwa dadangu, alinichukua tu direct dadangu.
Ambaye anakaa pia kwa Arusha, kipindi hicho Arusha.
Yuko Arusha. Alikuwa anakaa hapa Dar es Salaam.
Ila alihama akaenda Arusha.
Alihama akaondoka kwenda Arusha.
Kwa kutoka CCBRT mpaka Arusha.
Nikaondoka. Hapa hapa Dar es Salaam alikuwa amepanga hapa Dar es Salaam.
Okay.
Alikuwa anakaa Mbezi Beach.
Okay.
Akanichukua sasa nikaenda pale. Akaanza sasa kunitia moyo. Nikamwambia hivi dadangu, haya maisha gani? Akaniambia hapa mimi na mpango wa kuondoka Arusha, inabidi tuondoke tu Arusha. Nikamwambia hapana. Mimi mpaka nihakikishe macho yangu yanaona. Naomba uanze kunifanyia utaratibu wa kuanza kuwatafuta wadhamini wangu niwaambie. Kila tulivyokuwa tukijaribu sasa kutafuta contact zao na nini, kulikuwa tena hakuna mawasiliano. Nikakosa mawasiliano nao kabisa.
Mpaka leo.
Mpaka ninavyokuambia leo. Dada yangu akaja nikamwambia hapana, ukitaka mimi moyo wangu una amani nitafutie watu wangu, nijaribu kuwasiliana nao niwaambie hali iliyonipata.
Okay.
Lakini hatukufanikiwa kuwapata. Kwa hicho kitu kikawa kinani pain sana, kikawa kinanivuruga kichwa kila siku. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kuchanganyikiwa changanyikiwa kila wakati, nilikuwa nashindwa kula.
Na hiyo ilikuwa mwaka gani Glory?
Ili mwaka 2011.
2011. Okay. Sawa. Lakini matatizo uliyapata kipindi upo katika majukumu ya kazi, si ndio?
Majukumu ya kazi.
Kipindi ambacho ulichokuwa unafanya kazi, bosi labda uongozi ulichukua maamuzi gani baada ya kuona mfanyakazi wao amepata matatizo?
Walikuwa wananisaidia. Walikuwa wananisaidia kwa hicho kipindi cha kama miaka miwili hivi. Walinisaidia. Lakini mimi na wao tulikuwa tumeshavunja mkataba kwa sababu nilikuwa nina safari.
Okay.
Baada ya kuwa nimepata safari nimesha contact na wale, ibidi nivunje mkataba.
Okay.
Kuna fedha zangu wakawa wamenilipa.
Okay.
Basi na nikawa nimeweka kwenye akaunti ili kusudi hata kama wale wageni wakiniongezea niweze kuwa nimetimiza ile shomani. Si unajua kutaka kwenda Ulaya lazima uwe na hela na akiba kwenye akaunti yako.
Yeah.
Sasa badala ile fedha kufanyika vile tena kuja kufanyika kwenye matibabu. Yaani ikavuruga system zote.
Okay.
Kwa sababu hospitalini, achilia mbali operation, kuna dawa hizo ni very expensive sana. Na kila dawa ulizokuwa ukizisikia ndugu zangu wanakurupuka tu kuzinunua, wanafanya nini, kuna mionzi. Yaani iligharamika karibu gharama milioni 20.
Sawa. Tuendelee sasa. Umesema baada ya dada yako kutoa maamuzi ya yeye kwenda Arusha ulimkataria kwa kudai kuwa ulikuwa na dreams tena malengo ya kuja kuona.
Nilimkatalia. Nikamwambia mimi bado ninazo ndoto zangu. Nataka nione niondoke niende Ulaya. Sasa huko Ulaya unaenda kwa nani? Watu wenyewe watu tunatafuta hawapatikani. Nikamwambia hapana, ipo siku anaweza akaja kunitafuta. Ikabidi dadangu sasa aondoke kwenda kule Mikocheni. Kwenda kuwafuatilia wale wengine wale ambao ni pale nilipoangukia yeye, akakuta wale watu pale walishahama.
Okay.
Wamehama. Naona ni wasiwasi uliwashika.
Okay.
Wale wazungu uoga uliwashika kwamba nisije nikawa nimepata matatizo au nimekufa, afu wakadaiwa kwamba mimi niliangukia katika nyumba yao, ni serikali ikawadai. Kwa hiyo wale watu wakawakuta pale wamehama. Kila njia ambayo tulijaribu kuitafuta ikawa imeblock.